Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hello, mambo vipi mtazamaji wa Mbengo TV? Bana, leo nimepata nafasi ya kuzungumza na Anko Zara hapa. Tutazungumza naye story mbili tatu, lakini yuko kwenye listening party ya Ibra. What happening? Kuna ukaribu wote kati ya Anko Zara na Konde Gang? Niko naye hapa. Anko Zara, mambo vipi?
Kama kaa.
Uko poa?
Niko poa.
Niambie harakati zinaendaje?
Fresh, nashukuru Mungu.
Uko hapa ndugu yangu, invitees zimekuwa nyingi sana siku hizi. Umejikuta na wewe uko Konde Gang?
Sio nipo Konde Gang. Tunasapotiana sana nani sisi, yani watu wa comedy na watu wa wasanii wa muziki tunasapotiana sana. Kwa hiyo pale sehemu hapo unahitajika inabidi ufike.
Sasa kwa maana hapa umehitajika.
Ndio.
Basi kuna baadhi ya watu watasema Anko Zara pengine yuko Konde Gang ndio maana tumemuona katokea kwenye issue ya Ibra.
Hapa nimejua support msanii wetu.
Lakini hamna ukaribu wote kati yako wewe labda na wasanii wa Konde Gang.
Ukaribu upo. Issue sio kwamba kuwa Konde Gang au kujiunga Konde Gang. Yani ukaribu wa wasanii kiasi kwamba kesho naweza nikaitwa na msanii wa wapi huko nikaenda. Kwa hiyo na ukaribu sana wasanii.
Hapo nimekuelewa. Pengine labda ulipata nafasi ya kusikiliza ya piano japo kidogo. Ama hujapata nafasi?
Zipo nyimbo kama nyimbo iliyotoka nini hiyo tumesikia, funga mwaka hiyo tumesikia kali. Kwa hiyo na sisi tunataka tuone, tuisikie ndugu yetu alichotufikishia, support.
Pengine kwenye jicho lako labda kwa kumtazama Ibra alishawahi kutuangusha labda kwenye kazi zetu hizi za muziki?
Hapana, hajawahi kutuangusha, ndio maana unaona hivi karibuni ndio ameweka kazi juu ya kazi. Anasikika sana sasa hivi ukimzungumzia Ibra, unamzungumzia sasa hivi unazungumzia, yani ukizungumzia Ibra sasa hivi unamzungumzia nini? Ni mtu aliyeshika mtandao. Ni mtu ambaye ameshika watu wa mtaani wa wapi, ni Ibra kwa sasa.
Pengine watu wanavyotaka kumgombanisha, maana tukitazama ni tunaweza tukasema ni kumgombanisha. Juzi walikuwa wakimuuliza sana maswali ya yeye na Diamond, oh yeye Diamond amogopi. Ile ni kama kumgombanisha afu kumshusha fulani hivi kimziki. Wewe una lipi la kuongea?
Unajua mtu mwandishi unauliza kila kitu unachokipenda wewe na kila kitu unajua kitakusaidia wewe. Kwa ile ni mtu tu kupata, anataka kupata ile sema kupata kitu kama hicho. Kwa hiyo anataka apate kitu kama hicho, ajue kuna ukaribu gani. Kwa hiyo na mtu na yeye Ibra alielekeza kama yeye anavyojua na ambavyo ilivyo. Kwa hiyo kama alivyoeleza hivyo sawa.
Sawa, mimi tutoke kwa Ibra, nataka tumzungumzie Anko Zara. Anko Zara sasa hivi ana trend sana kwenye mitandao ya kijamii. Tuanzie hapa. Anko Zara ana miaka mingapi?
Na miaka 22, tarehe 22 hiyo mwezi wa 11 uliopita, nilikuwa nimefanya birthday pia nilitangaza na miaka 22.
Kuna baadhi ya watu watakuwa wanahisi ni uongo kwenye hilo. Una lipi la kuambia labda?
Nishaweka hadharani nikaposti huko mitandao mingi sana. Kwa hiyo wakifuatilia wataiona na watahakikisha, kwa sababu mimi mwenyewe nimesema.
Nini hasa unakifurahia kwenye hii miaka yako 22 baada ya kuitimiza?
Nafurahi sana kwa sababu ni miaka ambayo naenda na mafanikio yangu yanazidi kuongezeka.
Anko Zara yuko kwenye mahusiano.
Sijapenda kuliweka wazi.
Kwa nini?
Muda ukifika nitaweka wazi.
Kwa nini? Kwa nini? Umri unaenda Anko Zara.
Ni jambo binafsi.
Sisi kama maanti tunatamani kuona watoto wanapita huku na huku, tunatamani hivyo vitu.
Mbona najikimbiza kwa manti? Kwa nini useme wewe kama nani? Sio. Kwa hiyo nitatangaza, nitaweka wazi.
Lakini sasa swala la maanti bado hatujapanga nalo.
Bado.
Ila tunaitegemea. Sawa sawa. Pengine Anko Zara, utuambie sasa. Tunaelekea kufunga mwaka, watu wanatamani kuona kazi mpya kwa Anko Zara, sio vile vituko vya dakika mbili, wanatamani kumuona Anko Zara labda kaingia kwenye comedy rasmi, kwenye kutengeneza series zake. Kwa Anko Zara imekaaje?
Ai, mambo yangu ya YouTube ikaa sawa. Naweza nikaanza kuanzisha series movie za dakika 10. Kwa hiyo sijali. Hivi karibuni tu.
Okay. Hivi karibuni Anko Zara anatuletea. Sawa sana. Tunafunga mwaka sasa hivi. Kwa tunaufungaje ufungaje?
Nafunga mwaka. Tunafunga mwaka kwa kazi mpya kila siku, kama unavyoona kazi kila siku mpya zinakuja. Kwa hiyo tunafunga mwaka kibabe, na pia Mungu akijali tutafungua mwaka kibabe.
Sawa, swali langu la kizushi, japo kwa Anko Zara amegoma kabisa kutuambia kuhusiana na ishu yake ya mahusiano. Swali langu la kizushi kwako Zara, pengine ulishawahi kulelewa wa mama wale?
Hapana, sio mama, mimi napewa labda sema labda kupewa hela na vijana zangu napewa hela, sio mama unavyomaanisha.
Ila wa vijana wanakulea,
Yaani lika miaka 18 19 wapo ambao na hela wananipa sawa, zipo.
wanakupa, unawaombaga au inakuwaje?
Hamna ile mtu ukiwa na shida pia au yeye mwenyewe akiamua kutumia labda na hela fresh.
Yani ukiwa na shida uwaga unaomba.
Asiombi. Siombi, labda sema nini? Siku labda kuna tatizo limetokea mwenyewe anajua kwa nini akanipatia hela.
Hapo sawa, nimekuelewa. Acha tukazungumze na Harmonize kidogo alafu tutarudi. Fresh.
Moja kati ya ngoma ambayo umefanya naye, obviously ni watu wakaanza kusema huyu Harmonize ni kama anaanza kummisi Kajala. Ni kweli unamisi Kajala?
Yani sielewi in which way.
Ile collab ambayo umefanya na Ibra kwenye Air Piano EP, maudhui yaliyoko mle ndani yaliyosikika pale ni kama Harmonize anamisi Kajala.
Yeah.
Hebu tuambie kuhusiana na hilo.
Kwani imeshatoka tayari saa ngapi sasa hivi? Saa 6 kamili, eh? Basi tukasikilize.
Hebu tuambie ni kweli hiki ambacho mashabiki zako wanatamani? Umewambia wakuchagulie baby, wakuchagulie mashine mpya ambayo inaenda kurithi mikoba ya mama ambao wamepita pale nyumbani. Hebu tuambie Harmonize imekaaje?
I mean, nirudie tu kwanza, mimi napenda sana watu jinsi wanavyojua mimi niko serious, right? Wanachukulia serious kwa kila kitu. Of course hicho ndio kitu kikubwa. Unajua ukionekana mtu fulani ambao uko serious, it's not good. Tume make impact kubwa katika muziki hapa tulipofika, watu wanatusupport sana na wanajua kabisa kwamba Harmonize is serious. Kwa hiyo nikiwa nafanya chochote mtu akichukulia serious na napenda sana. So pia inaonyesha kiasi gani watu wananijali, si ndio? Lakini pia inaonyesha kwa kiasi gani watu wanatamani kuniona nafanikiwa zaidi, wanaenda kumuona Konde, wanaenda kuniona, lakini pia sio tu kunijali mimi, wanajali pia furaha yangu, lakini pia wanajali pia na brand yangu. Kwa hiyo sio kitu kibaya kuwapa wao chance wa decide kwamba you know what, okay, inawezekana nyinyi ndo mnaniona vizuri, nyinyi ndo mnanielewa vizuri, it's like nifanyeje? But anyway, ni vizuri ku give out opportunity, lakini inapokuja kwenye swala la mahusiano bana, unajua ina take maisha yako yote, right? Mtu unayemdecide kuwa naye kwenye maisha yako ndo anaweza kuamua maisha yako yaweje, yawe mazuri au yawe mabaya, if I'm not mistake. Kwa hiyo ni jambo serious kidogo. Unajua hata wazazi tu walokuzaa sometimes hawawezi kukuingilia kwenye swala la mahusiano, so sometimes umeona. Kwa hiyo ni jambo serious, lakini nime respect kuona kiasi gani watu wananijali, watu wananifikiria, umeona bana, na wakiona kwamba there's something wrong wana comment, wanashauri. Kuna wasanii wengi, mbona washauriwi, mbona mimi? So I feel so special na nikaona kwamba okay, it's fine to give out back respect, lakini inapokuja kwenye swala la kuchagua mtu wa kuishi naye, wa kufanya naye maisha, mimi mwanamke wangu nahesabu is a part, half part of me. Like, I give, like nampa priority hiyo mwanamke wangu yoyote kwamba okay, kama mimi nimepata riziki basi lazima atapata tu, yani kwamba siwezi kuwa eti mimi ni tajiri afu mwanamke wangu akawa maskini. Nipogo hivyo tu. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo anakuwa ni special na anakuwa ni God sent, umeelewa? Kwa hiyo niko nataka tu nione kwanza mitazamo ya Konde Gang FC imekakaaje.
Nimeona Mwijaku amemwambia msamaha Kajala. Wewe umeupokea pia? Unamsupport Mwijaku pia?
Nani?
Mwijaku amesema ifike wakati sasa Harmonize na Kajala tumalize matatizo, hata goti tukapige pale Konde Gang, Konde Village.
Eh. Unajua Mwijaku sio kumchukulia serious sana all the time. Of course ni mtu ambaye mimi namheshimu sana Mwijaku. Na ana entertain vizuri, lakini pia one of biggest influencer in the country. Of course kwangu mimi Mwijaku ndo namba.